Maaskofu wanena mazito kufuatia hotuba ya Rais Samia aliyoitoa hivi karibuni. Kwanza wamehoji amebadilisha mwandishi wa hotuba zake. Unatizama Mseto Media, hakikisha umebonyeza maneno subscribe kisha alama ya kengele. Maaskofu kupitia kwa askofu wa kanisa la Kiinjili na Kilutheri Tanzania KKKT Dayosisi ya Karagwe Benson Bagonza ameandika marefu kupitia ukurasa zake za mitandao ya kijamii kuhusu hotuba ya hivi karibuni ya Mheshimiwa Rais Samia akiongea na mabalozi wa nchi mbalimbali, na kwenda kunukuu kile alichokiandika Askofu Kalikawe Lwakalinda Bagonza. Ameanza kwa kuandika, Rais Samia kabadilisha mwandishi wa hotuba. Nimemsikia Rais Samia Suluhu akihutubia mabalozi wanaowakilisha nchi zao hapa Tanzania. Hotuba yake imepiga hatua moja mbele. Ni kama Rais Samia ameshaivua nguo, lakini anaogopa kuoga maji, ama maji yana moto sana au ni baridi sana. Nampongeza mwandishi wa hotuba. Nampongeza rais kwa kuwa mwaminifu wa kusoma kilichoandikwa. Pamoja na pongezi hizo, rais akipenda azingatie haya. Moja, mabalozi aliongea nao jana ndio aliwauliza who are you? Bila shaka sasa anajua who are they. Asirudi nyuma, nyumbani kwao na mabalozi ni mtaa wa mtakuja. Tunatibiwa kwao, hawatibiwi kwetu. Umaskini jeuri uliondoka na Kambarage. Hizi ni enzi za diplomasia. Balozi Kombo ajipange. Mbili, rais amesema sauti za Watanzania zimesikika kupitia uchaguzi. Ni 2% tu zilimkataa rais wetu. Sasa najiuliza, maridhiano na dialogi ni vya nini? Rais ajue kuwa kuna kitu hakiko sawa eneo hili. Hata shetani hafurahishwi na matokeo ya uchaguzi huu. Rais akikubali atakuwa mnufaika wa kwanza. Tatu, ili sauti hizo ziweze kusikika, ilibidi watu wengine wazuiwe kugombea, ilibidi vyama vingine vifungiwe kufanya kazi, ilibidi chama tawala kiende likizo na vyombo viongoze badala ya kuongozwa. Kama kuna mtu anamsaulisha rais wetu ukweli huu, hamtendei haki na analichukia taifa letu. Nne, rais amesema tulichofanya tarehe 29 Oktoba kilikuwa muhimu. Siku hiyo vilitokea vitu vitatu vikubwa. Kwanza, watu waliandamana wakavuruga uchaguzi. Pili, watu walikufa wengi. Serikali inasita kusema wangapi na waliofiwa wanaogopa kusema. Tatu, muungano wetu ulinyweshwa sumu. Tangu siku hiyo Zanzibar ni zaidi ya Chato. Umuhimu wa tulichofanya siku hiyo ni upi? Rais amesema kilichotokea siku hiyo Watanzania sivyo tulivyo. Hawa waliofanya ni wa taifa gani? Sasa dialogi na maridhiano ni ya nini ikiwa sivyo tulivyo? Mbona tunaanza kutumia moja kati ya sumu tano za maridhiano, yaani hila? Sita, rais ametoa pole kwa kukata intaneti na ameomba radhi, akaahidi kuwa jambo hilo halitarudiwa tena. Ni vema, lakini kukatika kwa intaneti kuliruhusu mambo mengine kufanyika. Kuna vifo, kuna vilema, kuna hasara za kiuchumi. Mwandishi wa hotuba awakumbuke hawa safari ijayo. Uhai ni bora kuliko intaneti. Saba, taifa letu ni kubwa sana, si rahisi kuliongoza kwa mfumo mmoja usio na ukaguzi, checks and balances. Ikiwa hata rais anaweza kudhibitiwa na mfumo, waliobaki wana nafuu gani? Mabalozi wanajua haiwezekani. Kama rais anataka maendeleo endelevu, afanye kisichotegemewa na kisichoweza kutamkwa na washauri Mzee Mpango na rafiki yangu Majaliwa.
Mfumo uliopo unaongoza miili, sio mioyo wala akili. Extraordinary is needed because we miss the extraordinary. 8. Watu wanaotetea haki hawako huru mitaani ama wako kaburini, safe house, nje ya nchi au mahabusu. Na mshauri rais afanye uasi, afungulie walio mahabusu na safe house, arudishe waliokimbizini. Mabalozi wanawajua kwa kuwa ndio wamewapa ukimbizi. Waliokufa watajwe, tumalize matanga. Rais atashangaa atakavyokubalika hata kama hatakuwa salama. Mlinzi wa kweli wa rais ni wananchi. Kwa sasa wananchi wamenuna, zingatia. 9. Mheshimiwa Rais ajue hatua zilizochukuliwa Oktoba 29, kuna watu hawaonekani. Ni jukumu lake kutoa hesabu na msiakubali kuna kitu akikwenda sawa. Awajue, awape pole, nao awaahidi kuwa haitotokea tena. Familia zionyeshwe walipo au walipotupwa. Taifa litapona na rais atapona. Taifa gonjwa aliwezi kuwa na rais mzima. Kama hajui, basi sasa yeye ajue kuwa anaumwa kwa sababu taifa linaumwa. 10. Ugonjwa wa taifa unaongezwa na watendaji wanaomdanganya rais. Kundi la pili ni la machawa. Makundi haya mawili yanaharibu jitihada za rais kuliponya taifa. Yamemchonganisha rais na muungano, yamechonganisha haki na amani, na yamechonganisha dini kuu mbili. Eti Mheshimiwa Rais, ili kukukosoa wewe inabidi mtu awe tayari kukaa jela miezi 6. Wewe ni malaika? Serikali yako ni sawa na Mungu? Usitafute mchawi, tafuta mganga, anaitwa Uhuru. Wajaluo sijawasahau, ninaandaa shindano la Mjaluo mweupe wa mwaka 2026. Mshindi atazawadiwa kamongo mwekundu. Hayo ndiyo aliyoandika askofu wa KKKT Kalikawe Lwakalinda Bagonza kupitia kurasa yake ya mitandao ya kijamii. Hapa nimesoma kutoka Facebook ambapo aliandika kuhusiana na hotuba ya Rais Samia Suluhu Hassan, ambapo wengi nchini wamepokelea kama hotuba pole iliyokuwa ya aina yake. Sasa wewe mtazamaji ambaye umesikiliza haya, hebu niachie komenti yako uniambie, Askofu Kalikawe Bagonza alichoandika kina uzito kiasi gani, ama wewe umekichukulia vipi? Hii ni Mseto Media, hakikisha umesubscribe ili usiwe unapitwa na taarifa zetu.
Hakikisha umesubscribe, comment, like na kushare.
Mseto Media, we connect everywhere.